Serikali imesema itaunda tume maalum kuchunguza vikwazo na urasimu katika maeneo yote ya mipaka ambavyo vimelalamikiwa na wafanyabiashara wengi kukwamisha biashara kati ya Tanzania na nchi nyingine kupitia taasisi mbalimbali za usimamizi wa huduma na biashara kwa umma. Mwanahabari wetu Juma Kapalatu anaripoti.
Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Innocent Bashungwa ameyasema hayo wakati akifunga kongamano la kwanza la biashara kati ya Tanzania na Uganda jijini Dar es Salaam na kusisitiza umuhimu wa kuundwa kwa tume hiyo haraka kulingana na malalamiko mengi kutoka kwa wafanyabiashara, huku naibu waziri wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano Africa Mashariki Dr. Damas Ndumbaro akatangaza bidhaa mpya ya Kiswahili sokoni kwa sasa.
Mkienda kwenye vituo vya utoaji huduma mipakani, hizi taasisi ni wasumbufu sana. Kwa mimi nilichokifanya sasa hivi timu yangu wanatafuta kila msimamizi mkuu wa hii taasisi kwenye hivi vituo vyote vya mipakani, tupate namba zao. Hizi namba ziwe umma ujue. Nitaweka kwenye peji ya Wizara ya Viwanda na Biashara, nitaweka kwenye peji zangu, na nitawataka kila mkurugenzi wa taasisi utakapokuwa unaenda kwenye kuongea na media, hizi namba Watanzania wazijue.
Kiswahili ni bidhaa ambayo sisi tuliomo humu tunaweza kuiuza vizuri zaidi duniani kuliko watu wengine wowote wale. Tusitegemee kwamba serikali ndio itauza bidhaa hii inaitwa Kiswahili. Kiswahili kina sifa nyingi sana. Moja, ndio lugha pekee ya taifa na kimataifa barani Afrika ambayo haina uhusiano na ukoloni.
Viongozi wanaosimamia taasisi za huduma za jamii ikiwemo shirika la viwango hapa nchini Tanzania TBS pamoja na mamlaka ya biashara Tanzania TanTrade wakatoa ufafanuzi kuhusiana na hali ya biashara kati ya Tanzania na Uganda.
Kwa hiyo kongamano hili ambalo limehusisha nchi ya Uganda na Tanzania kwetu sisi imekuwa ni fursa muhimu, kwa maana kwamba kuna baadhi ya wawekezaji wamekuja kutaka taarifa za muhimu ili pindi watakapowekeza hapa nchini na kufungua viwanda ni taratibu zipi wazifuate ili waweze kuthibitisha ubora wa bidhaa.
Nafahamu kwamba baadhi ya wafanyabiashara wa Uganda wanaingia ndani ya Tanzania kwa ajili ya kununua kahawa na bidhaa nyingine. Lakini sasa hivi serikali imejipanga kuhakikisha kwamba tunajenga miundombinu mpakani kusudi badala ya kuingia vijijini kama kule kwetu Kiziba kule au Karagwe kule, basi muweze kuzikuta bidhaa zenu mpakani pale, na inakuwa inasaidia wafanyabiashara wa Kitanzania kuwa na collective bargaining.
Baadhi ya wafanyabiashara walioshiriki kongamano hilo la biashara la siku mbili, akiwemo rais wa shirikisho la wafanyabiashara nchini Uganda, wakaelezea umuhimu wa kongamano hilo.
Ili kongamano limetunufaisha kwa sababu tumekutana na wafanyabiashara wengine waliotokea Uganda na wametuachia contact zao, wamependa bidhaa zetu, wengine wametest, wengine wamebuy. Tunashukuru kwa hilo kwa sababu nafikiri tutafanya biashara kubwa.
Welcoming joint partnership. We are welcoming coming to partner with us.
Tunawakaribisha Uganda. Njooni tufanye biashara kwa ubia, tufanye biashara sote, njia zote zinawezekana.
You can come and open a partners company in Uganda, and we can deal together.
Kutoka katika eneo hili la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mkutano huu ulipokuwa unafanyikia jijini Dar es Salaam. Juma Kapalatu, ITV.